Wewe mzazi. Kwa hiyo maadamu anakuhitaji usimtupilii, kwa sababu atakapokuwa mkubwa na yeye atakutupilia. Hii ndio sura ya Mungu. Ukimtupa mtoto angali mdogo, anapokuhitaji siku atakuwa mkubwa yeye, unamhitaji wewe na yeye atakutupilia. Wazazi wengi wanakosea kwa hili, na ndio maana Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah iko na maneno mazuri sana nasihi, anasema man ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, ghayat al-isaa. Eti atakayempuuza mtoto wake kumfundisha yale ambayo yanamnufaisha, yale ambayo atakayomnufaisha, akamwacha tu hovyo hovyo, atakuwa alimfanyia mtoto wake ubaya mkubwa. Anasema wa aktharu al-awlad inma jaahum al-fasadu min qibali al-aba wa ihmalihim, watoto wengi wameharibika ni kwa sababu ya wazazi wao wa kiume. Sahihi ya subhanallah. Imam Ibn Qayyim anasema maneno ule wakati wake mwaka wa 700 hivi tuko sisi mwaka wa 1400 na ziada. Angekuja wakati wetu ingekuwa vipi? Mtu anasafiri Sheikh, anaacha familia yake, anakimbia mbali kabisa, labda anaishi na familia yake Ulaya, anaweza kuishi Afrika. Mgonjwa mwingine kana kwamba kuacha familia, anatoka Afrika anaacha familia yake, anaenda zake Ulaya, anaenda zake Warabuni, anaenda zake Sauza, anawatupilia watoto bila kuwasiliana nao. Hii ni makosa Sheikh, bila kuwasiliana na mke wake, bila kuwajulia huduma watoto. Naam, ikiwa imelazimika kusafiri kwa jambo unahitaji ambalo ni muhimu sana, muombe mke wako ruhusa, msaidianeni, ikifika nenda, simu muwe mnawasiliana, cha utapata cha utakula na wenyewe watumie safi, lakini sio safari safari ambazo hazihitajiki tena. Unaenda zako unakaa kabisa, unasahau huko nyuma umeacha nini. Watoto wengi malezi yameharibika ni kwa sababu ya wazazi wa kiume kuwatupilia watoto zao. Aendelea Ibn Qayyim anasema wa tarku taalimihim faraidhi din wa sunanihi. Mzazi wewe kwanza husali sala ya faradhi na ya sunna ndio asikuulizi. Mtoto anasali vipi? Faadha'u wa hum sigharan falam yantafi'u bi anfusihim wa lam yanfa'u aba'ahum kibara. Eti mkawa mmewatupa watoto zenu muudogo, ndio anamalizia Ibn Qayyim anasema muukubwa wako wewe baba, usisubiri kwamba mtoto atakunufaisha. Kwa hiyo inatosha tu mzazi mwenye kumtupa mtoto wake, inatosha tu ajue kwamba huu mtoto inatosha kwanza ajue kama anapata dhambi kwa Mungu. Mzazi ambaye anatupilia watoto zake anapata dhambi kwa Mungu. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i ithman, ametosheka mtu madhambi an yudayya man yaul. Mtu anapata madhambi pindi atakapowatupilia wale anaowalea. Ndio kisi Mtume anasema hivyo sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Mtume, unapata dhambi utakapowatupilia wale unaowalea. Na adhabu ya duniani ya pili ni adhabu ya akhera. Ya duniani watoto wako mkubwa wao pindi uko mzee unawahitaji na wenyewe watakutupilia, na radhi ukiwatolea imekurejelea mwenyewe kwa mdomo wako. Ukimtolea mtoto radhi na wewe umemtupilia mtoto, ni mfano wa mtu ametemea mbingu mate, umechafua uso wako mwenyewe. Nadhani swali la kwanza hilo limejibu.